Mimi nilipokuwa naokoka, mimi nilikuwa ni mchezaji wa mpira, nacheza, lakini ni golikipa wa kutegemewa kwa timu zetu zile zinaenda wilayani wapi. Na nilipokuwa naokoka nilijaribu kugawa muda wa mpira na ibada. Ilikuwa ngumu sana, kwa sababu kuna saa tunatakiwa kusafiri Jumapili asubuhi kwenda wilayani, tuna mechi jioni, na mimi ndio golikipa wa nini? Wa kutegemewa. Naenda Mbozi, Chunya, Mbarali, timu inatoka Mbeya mjini, na mimi ndio golikipa wa nini? Wa kutegemewa. Na hapo nimeokoka na nimefundishwa, Bwana, huwezi ukatumikia mabwana wangapi? Wawili. Na kule kwenye mpira wananitaka kwenye mazoezi kila siku jioni. Muda wa mazoezini kule kwenye mpira ndio muda wa ibada kanisani. Mwanzoni nikajaribu kupambana kidogo, eh? Jumatano najitahidi siendi kwenye mpira, naenda ibadani Ijumaa, lakini bado mechi muhimu sana zinachezwa Jumatano, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mechi muhimu. Sasa mechi muhimu Jumatano maana unakosa nini? Nilipambana sana, lakini baadaye nikaamua kusalenda. Kwa bana, siwezi tena. Nikaamua kuachana na mambo ya mpira. Sasa unajua ni nini? Hiyo ni yani mimi ilikuwa ni zabihu ya hali ya juu, kwa sababu mpira ndo kitu nilikuwa napenda. Asikwambie mtu. Mpaka nilipoenda kusoma Dodoma, tukaweka timu yetu pale chuo cha Biblia. Tunashindana na Waanglikana, tunashindana na watu wa mtaani. Mpira unanifuatilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye mpira usipofika mahali ukajitoa zabihu, utaacha ibada, utaenda kuangalia Simba na nani, kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mfano mimi zamani usingeniambia kitu kwa habari ya Lucky Dube. Kuna nyimbo ya Lucky Dube ikipigwa, nilikuwa kokote, yani lazima nitulie kwanza. Hey, lazima. Lakini niliamua, ilinigharimu sana kuacha kusikiliza nani? Yule alikuwa moyoni, yule mwimbaji. Nampenda jamaa bara, alafu namuelewa. Siku moja alipiga show Malawi, niliungaunga hela, lakini bwana, unajua nikashindwa kupita pale mpakani, nikachemka na hela ilikuwa haitoshi. Jamani, yani vile vigezo vya kufanya nipite niende wapi? Malawi. Nilichemka, lakini nataka nikaangalie show ya Lucky Dube na jamaa miaka ile maarufu. Lakini unajua niliamua kuzabihu kwa ajili ya Bwana Yesu. Jamani, amina. Ninaongea hapa, kuna watu mnapenda mipira hapa. Simba na Yanga ni yako hapa, niko hapa. Nawaangalia tu hapa. Kuna watu hapa nahubiri, kuna miziki fulani ya duniani hapa hapa hapa. Mingine mpaka kwenye simu mmeweka. Mingine ya kulapu. Lakini hivyo vitu vingine achana navyo, jitoe zabihu, achilia viacha hata kama unauma, jizabihu tu ndugu yangu, na Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu.